Stress TV.
Yes, bani inakuaje guys? Kwa mara nyingine tena ni mtangazaji wako naitwa Bienvenue Mapenzi Almas aka Mbavu Moya. Wajanja wa Korea wananitaga John Un, wanangu wa China wananitaga Zalisheni kutoka Zari Family. Siku ya leo kwenye mechi ya Bede Mauzo akipambana na Ara ya kwanza, nimempata bimdada Huba akiwa kwenye timu yake ya Bede Mauzo. Jamani, tutakwenda kupiga naye mastori mawili matatu ya kufurahisha na tujue mengi sana yanayoendelea upande wa Bongo Nyaru. Shemeji, dada, mambo vipi?
Poa.
Sasa unyama mwingi sana.
Unyama.
Mbona kimya sana?
Nipo sana tu.
Au upo busy na nini siku hizi?
Amna, nipo sema tu nimeamua kwa kimya kwa muda mfupi.
Au ni majukumu ya nyumbani ndo wamekutaiti sana?
Ah, no, sio majukumu ya nyumbani, sema nipo. Nipo sana tu kama wanavyonizoea.
Familia yako uliacha ipo salama lakini?
Iko sawa.
Vipi shughuli za kikazi?
Shughuli za kikazi ziko poa, gari ana bless kazi.
Lakini haujatuandalia funga mwaka au unafikiria kitu gani? Mashabiki tutafanya nini mwisho wa mwaka na hatuna funga mwaka ya Huba?
Ah, mimi kwa upande wangu naweza kuambia mashabiki, funga mwaka ipo na hisi soon tu tunaweza tukaachia video ya funga mwaka alafu tutakutana next year.
E bana, lakini kwenye industry ya mziki Bongo Nyaru kuna hili na kuna lile. Ukiangalia upande wa Follow Bugatti ndo amekwenda kuachana na mke wake, lakini pia vile vile tukienda kule kwa Mbuzi la Kibembe ndo imekuwa bye bye na Shani Bebe Star. Labda wewe kama wewe ungewaambia kitu gani?
Ah, mimi kwa upande wa Follow na mke wake siwezi nikawaingilia kwa sababu wale pale ni wanandoa. Labda kuna tofauti kati yao ndio kwa maana mke wa Follow yupo kwao, hiyo inawezekana kwa hayo ni mambo ya wanandoa, siwezi kuyaingilia. Na kuhusu Shani Bebe Star, mimi naona Shani Bebe Star hajarudi kwao. Sema tu ile pale ni kiki ambayo inaweza ikasababisha ngoma yao iende kwa haraka, lakini Shani Nice yupo kwake na hawezi kuachana na mume wake.
Lakini ukisikiliza kauli za mashabiki wanasema ya kwamba ni kama wamefanya mkataba Follow na Nyago, au sio? Alafu kama vile wakafanya mkataba kwa wanawake wao, wakaamua kwamba waende likizo kidogo afu warudi ili ya kwamba wapush kazi. Je, inawezekana kweli kwenye maisha ya ndoa ukaingiza hadi kwenye mziki?
Amna, mimi hapo sikubaliani nayo cause.
Alafu ukiangalia kwenye msimu huu wa baridi kweli, mimi kama mimi Mbavu Mwani kubali kulala peke yangu kwenye miezi kadhaa, kisa mke wangu akwende kwanza nyumbani kwao, niteseke na baridi, mimi nashuka tu. Inawezekana kweli?
Mimi kwa upande wangu sio hivyo. Sema tu wale pale ni wanandoa, siwezi kuwaingilia kwa hiyo mambo yao wanajua wenyewe.
Okay, wewe kama msanii mwenzake ungemshauri kitu gani siku ya leo?
Ah, mimi kama msanii mwenzangu naweza nikawashauri, siwezi kupenda waachane. Kama ni kweli siwezi kupenda waachane. Na kama ni kweli imetokea hivyo mke wa Follow yupo kwao, ila sina uhakika kama yupo kwao. Na hisi mke wa Follow yupo kwake na anapambania ndoa yake kadri ya anavyoweza yeye. Kwa hiyo mimi sina ushauri wowote ule, ushauri ni wanandoa wawili ndio wanashauriana.
Ukipata uhakika ya kwamba mke wa Follow yupo nyumbani kwao, ungemshauria kitu gani siku?
Mke wa Follow, mimi naweza kumshauria tu arudi kwake kwa sababu mwanamke ni kwake, hawezi kukaa kwenu miaka yote. Na nahisi kama kuna changamoto ziliwahi kutokea yeye na mume wake mpaka yeye kuwa kwao, nahisi kila kitu atatengeneza, atakuwa sawa na atarudi kwake.
Lakini vile vile nilikwenda kuongea na shabiki fulani hapo juzi kati, akaniambia ya kwamba wasanii wa Bongo Nyaru wanatumia ustaa vibaya sana hadi wanashindwa kukea majukumu ya nyumbani ambayo yanafanya wake zao kuenda ovyo na waume zao kwenda ovyo. Labda ungemwambia kitu gani shabiki ambaye aliongelea kauli kama nayo?
Ah, mimi washabiki naweza nikamwambia labda ndio jinsi yeye alivyoona. Lakini kwa sisi wasanii hatutumii usanii wetu vibaya ili kuharibu mazingira ya nyumbani. Cause ni tatizo tu ya ndoa inatokeaga, mnakorofishana moja mbili tatu nini, unaweza kwenda kwenu karudi. Kwa hiyo hapo mashabiki na sisi wasanii ambao hatupo kwenye ndoa, tusiwe tunaleta ushauri sana kwa watu ambao wapo kwenye ndoa na sisi hatupo kwenye ndoa zetu. Kwa hiyo ukiwa shabiki na upo kwenye ndoa, usiingilie maisha ya ndoa kwa sababu hujui kwenye zile ndoa wanapitia mangapi.
Lakini kuna shabiki ambaye alisema ya kwamba msanii ni kioo cha jamii, kwa jamii nzima inakuwa inamtizama sana msanii. Kwa msanii akienda hivi akitembea kwenye boxer, imagine Diamond ametembea kwenye boxer, Kariakoo pale patanuka, patachafuka, mashabiki watatembelea kwenye boxer afu mlegezo yani tena juu, au sio? Cause msanii ni kioo cha jamii. Wewe kama wewe unatushauri sisi mashabiki na mashabiki wenzangu tukopi hali ya wasanii au tusikopi?
Ah, mimi naweza nikawashauri mashabiki msikopi hali ya wasanii kwa sababu kila msanii ana jinsi anavyotaka yeye kuishi.
Mimi kuwa nataka kuishi simple na kila mtu, lakini mwingine akataka kuishi na watu brand, yani hata salamu hataki. Kwa hiyo ukinikopi mimi kama nataka kuwa brand utapotea. Kwa hiyo ishi maisha yako unaweza kuishi na mimi niishi maisha yangu naweza kuishi.
E bane, Huba nakupa nafasi. Naomba nitajie akina dada wawili hapa ambao watu ambao wamejipata, au sio? Akina dada wawili ambao wana brandi zao hapa upande wa Bongo Nyaro.
Madada ambao wamejipata. Sasa mimi sijui madada wanaojipata kwa mimi sinaga marafiki madada.
Wewe mwenyewe ni msanii, unawafahamu wasanii wengi wa kike hapa ambao wamejipata, ambao wako vizuri?
Mimi najua Tina Brenda amejipata, Edwin amejipata, ndo wasanii ambao mimi najua hapo kitu ambao
Labda ukipewa tuzo umpatie msanii wa kike hapa, msanii mmoja tu unampatia nani wewe kama wewe?
Mimi sijui naweza nikampa nani kabisa, kwa zote wanafanya vizuri.
Labda mimi kama mimi nikikuwekea Dogo Zuu hapo afu nikakuwekea na Tina Brenda hapo unampa nani?
Mimi nawapa wote kwa sababu wote
Tuzo ni moja, inatakiwa umpe mmoja.
Mimi kwa upande wangu kabisa siwezi nikampa mtu yoyote cause wote wanafanya vizuri. Nikisema nimpe Tina Brenda, Dogo Zuu atakasirika. Nikisema nimpe Dogo Zuu, Sister Tina atajisikia vibaya. Kwa hiyo wote wanafanya vizuri na tuzo inahitajika upewe. Tuzo ni sifa, tuzo ni sifa, sio ile alama, yani unaweza ukapewa kitu zawadi nini yani.
Cause hapo unatetea friendship.
Hamna.
Labda ungewaambia kauli gani ya mwisho mashabiki wako siku ya leo?
Mimi nataka kuwaambia mashabiki wangu nawapenda sana, wazidi kunisupport, wazidi kufuatilia kazi zangu za Team Sweka, Wadunge Family Worldwide. Cause nahisi soon tutaachia kazi ya funga mwaka na tutakutana next year.
E bale, muda wote ulikuwa nami. Wananitaga Bienvenu Mapenzi Almasi aka Mbavu Moya, na wajanja wa Korea wananitaga John Oni, wanangu wa China wananitaga Zenshen. Pia niko na mwanangu wa faida sana Director Bilva akiwa na Director Manson. Tunapiga mwingi, atulalishi zege. Tukutane next day. Ciao.
No Stress TV.